Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa mwaminifu, neema yako na baraka zako ni kuu. Natamka ushindi na kibali. Natazama wakati huu kwa ajili ya madhabahu ya uzima na amani. Wanapoenda kusikia neno lako la uzima, Yesu upate kuwatendea mema na upate kuwabarikia na wapate kuona ushindi wako. Amen. Andika mafundisho na maombi yenye amri na mamlaka ya Yesu Kristo. Mafundisho na maombi yenye amri na mamlaka ya Kristo. Mafundisho na maombi yenye amri na mamlaka ya Kristo. Mafundisho na maombi yenye amri na mamlaka ya Kristo. Tumeona sawa sawa?
Amina.
Karibu nisome pale.
Kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 23.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri.
Mwanzo wa maombi yako kulitolewa amri. Sema, mwanzo wa maombi yangu kunatolewa amri.
Mwanzo wa maombi yangu kunatolewa amri.
Maombi yako yanabeba amri.
Amen.
Maombi ni amri.
Amina.
Maombi ni amri.
Amen.
Unapoomba maana yake ni kuamrisha vitu.
Ndiyo. Amina.
Kuna watu wanaomba kwa kubembeleza.
Amen.
Unapoomba mbele za Yesu, unatakiwa utamke kwa amri, kwa mamlaka.
Ndiyo. Amina. Amen.
Ndio maana Biblia inasema tumepewa amri ya kutoa pepo, sio kuombea.
Ndiyo. Amina.
Kuna watu wanaombea wenye mapepo.
Ndiyo.
Wangapi wanaombeaga wenye mapepo? Naona kuna mtu hajanielewa hapa. Halo?
Amina.
Kuna watu wanaoombea wachawi.
Ndiyo.
Wachawi sio wa kuombea, ni kuamuru, ni kutoa amri kwamba leo akija anaswe kwa jina la Yesu, ya kwamba akiloga tena avunjike mguu kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Ni maombi yenye amri.
Ndiyo.
Amri inatenda kazi, lakini amri haiwezi kutenda kazi kama hujajua una mamlaka ndani yako.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Malizia pale, endelea.
Nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana.
Hey. Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Eh.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Huu ni mwezi wa amri na mamlaka.
Amina.
Nataka tutajifunza juu ya amri na mamlaka.
Amen.
Lakini amri na mamlaka ipo kwenye mafundisho na kwenye maombi.
Amina.
Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kaonekana ni mgonjwa kabisa, tena anaonekana ni mdhaifu, lakini akija kwangu namwambia haya, funga siku mbili,
Ndiyo. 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 Amen.
funga siku.
Mbili.
Yuko pale mama aliyemwambia funga siku tatu, amekuja ajaje? Ah, kumbe amekuja. Simama. Hem, njoo. Nilikwambia ufunge siku tatu kwa sababu wanataka wakupe roho ya uganga. Na wewe mwenyewe ni shahidi, upande wa mama, babu zako, upande wa mama ni waganga, si ndio hivyo?
Ndio.
Eh?
Kweli.
Sasa ile roho wanataka wakuvishe. Nilimwombea huyu kwenye mkesha hapa, tamka mambo ya ajabu sana. Yesu akaniambia anatakiwa kufunga siku tatu. Unaona? Huyu ni mgeni, ni mgeni. Na ndo amekuja, alikuja kumkesha kwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Amefika tu, nimempa amri ya kufunga siku. Hilo ndio kanisa. Hilo ndio kanisa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaona kama mama huyo funga siku tatu.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Wangapi waliwahi kufunga siku tatu na walikuwa hawajawahi, lakini hapa waliweza kufunga? Angalia, cheki walivyo wengi. Unaona? Unaona? Eh? Sema amen.
Amen.
Maombi yanatakiwa kwenda na amri.
Amina.
Biblia inasema ulipoomba ilitolewa amri.
Ndiyo.
Maana yake hakuna amri bila nguvu ya maombi.
Amen.
Lakini maombi yenyewe yanaleta amri.
Amina.
Tumeona sawa sawa?
Amen.
Yesu hata wakati anafundisha, alifundisha kama mtu mwenye amri.
Ndiyo. Amina.
Biblia inasema hakufundisha kama waandishi.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Marko sura ya kwanza pale. Marko mtakatifu sura ya kwanza, nisomee pale Mstari wa 22. Soma pale.
Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 22.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Wakashangaa mno.
Wakashangaa mno
kwa mafundisho yake. Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Amen.
Halo.
Amina.
Yesu alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Biblia inasema uwe katika mafundisho yenye uzima.
Ndiyo.
Yako mafundisho yenye uzima.
Amina.
Lakini kuna mafundisho yanayomfanya mtu anaendelea kuwa muumini na mshirika.
Amen.
Lakini hayamfanyi mtu kupokea uzima.
Ndiyo.
Kuna watu wanafundisha mafundisho yasiyokuwa na uzima.
Amen.
Unakuta mtu anahubiri, ili Mungu akuponye kula mapapai, kula mboga za majani. Unataka macho yaone, kula sana mboga za majani. Hiyo sio injili.
Amen.
Nasema hiyo sio injili.
Amina.
Nifungue kitabu cha Timotheo, unaweza kusema nimetunga. Soma pale. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, nisome pale.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sura ya 4 Mstari wa kwanza nisome.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma, nisome.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, mwisho, Wengine watajitenga na imani,
Nyakati za endelea. Wengine watajitenga na nini?
Na imani.
Na imani. Endelea.
Wakisikiliza roho zidanganyazo,
Wanasikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
Sema mafundisho ya mashetani.
Mafundisho ya mashetani.
Sema mafundisho ya mashetani.
Mafundisho ya mashetani. Mstari wa pili. Kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Watu wanaosema uongo, Wafu wanachomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Mstari wa tatu. Wakiwazuia watu wasioe,
Wanawazuia watu Kuna watu wanaambia jamaa marufuku kuoa.
wasioe. Ndiyo.
Hayo ni mafundisho ya mashetani.
Amen.
Kuna watu wananiangalia vibaya. Nasema hivi, kuzuia mtu asioe ni mafundisho ya mashetani.
Ndiyo. Amen.
Mimi sina mamlaka ya kukuzuia wewe usioe au usiolewe.
Ndiyo. Amen.
Siwezi kukuzuia.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Ila nayo mamlaka ya kuhakikisha unafunguliwa.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Kuna watu wanaambiwa ili uwe kwenye kanisa letu usioe.
Ndiyo.
Imeitwa mafundisho ya nini?
Ya mashetani.
Jamani, ni mimi, hiyo ni Biblia yangu ya Kifaru au Biblia ya nani?
Biblia takatifu.
Ya wote.
Ndiyo.
Mafundisho ya Endelea kusoma.
mashetani. Na kuamuru wajiepushe na vyakula.
Wajiepushe na vyakula.
Ndiyo. Ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Amina.
Bwana, ukinywa soda ni mbaya. Ukinywa soda kisukari kinapanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua utakao upunguze soda kidogo.
Ndiyo.
Alafu punguze kutumia vitu sukari.
Ndiyo.
Mhubiri huyo anahubiri.
Amen.
Yale yanaitwa mafundisho ya mashetani. Sio mimi. Soma Biblia yako.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Yanaitwa mafundisho ya nini?
Ya mashetani.
Ya mashetani.
Ndiyo.
Biblia inasema bali wale wao walioijua kweli wanavipokea kwa shukrani.
Amen.
Na wanavitakasa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Nyanya yako amekunywa soda mpaka sasa hivi na anaitwa bibi.
Amen.
Na unasemaga unaenda kwa bibi, alikunywa soda Christmas zote, alikunywa soda.
Ndiyo.
Mpaka leo.
Amina.
Uchoyo.
Amen.
Na wachawi.
Ndiyo.
Na nguvu za giza zinawazuia watu kutokufurahia maisha yao.
Ndiyo. Amen.
Akitaka kunywa soda ananyimwa. Akitaka kuweka kijiko cha sukari inashindikana.
Ndiyo. Ndiyo.
Yale ni mateso.
Amen.
Halo?
Amina.
Yale ni mateso.
Amina.
Biblia inasema mtakunywa vitu vya kuvisha havitawadhuru.
Amen.
Maana yake sio kwenda kununua sumu ya panya dukani unakunywa kwamba haitakudhuru.
Ndiyo.
Haina maana hiyo.
Amen.
Maana yake ni kwamba unakunywa soda, kama ilikuwa ni ya kudhuru haitakudhuru wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Unakunywa maji ya bombani, kama ilikuwa inakudhuru hayatakudhuru wewe, hautapata typhoid.
Ndiyo. Amen.
Nasema pokea uzima na amani kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen. Pokea mafundisho yenye uzima. Pokea mafundisho yenye uzima. Pokea mafundisho yenye uzima.
Amen.
Pokea mafundisho yenye uzima.
Amina.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea amri?
Amina.
Wangapi wako tayari kupokea mamlaka?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hem, tumalizie pale. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nisomee kitabu kile cha Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili wa 20.
Wakolosai sura ya pili mstari wa 20 Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
mpaka 22.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri?
Chini ya amri.
Kama wenye kuishi duniani.
Watu wanatii amri za kidunia, lakini wanashindwa kutii amri ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Amri ya uzima na amani.
Amina.
Endelea.
Msishike,
Msishike mafundisho hayo ya awali ya ulimwengu.
msionje,
Msionje hayo mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala msiguse hayo mafundisho.
msiguse,
Endelea.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Yanaharibika kwa sababu hayana uzima. Endelea.
Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Mkifuata maagizo Ya wanadamu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Wangapi wanajua ya kwamba lazima tupokee maagizo na mafundisho ya Yesu Kristo?
Amen.
Halo.
Amina.
Mafundisho ya Yesu ni mafundisho ya uzima.
Amina.
Biblia anasema Yesu hakutaka hata mtu apotee.
Ndiyo.
Alisema nalikuja ili watu wawe na uzima kisha wanao
tele.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Leo
Ndiyo.
utembee na mafundisho ya uzima.
Amina.
Utembee na mafundisho ya uzima.
Amen.
Utembee na mamlaka ya mafundisho ya uzima.
Amina.
Nisome tena Galatia 4 mstari wa 9.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu,
Ninyi sasa mmeshamjua Mungu wa kweli, yani Yesu Kristo,
au zaidi kujulikana na Mungu,
na zaidi ya yote mmeshajulikana na Mungu aliye hai.
kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza
Kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza?
yaliyo manyonge,
Kuna mafundisho manyonge
yenye upungufu,
yenye upungufu
ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Ambayo mnataka kuyatumikia tena.
Amen.
Unapomtumikia Yesu maana yake unapokea uzima.
Amen.
Unapomtumikia Yesu maana yake unapokea uzima.
Amina.
Unapofanya kazi ya Yesu maana yake unapokea uzima.
Amen.